Ebana, ni Global TV, jina langu ni Lomi Joris. As usual nakwambia hii ni sehemu ya kijanja sana ambayo inaweza kufanya wewe ukapitch na sisi tukawa marafiki zako ambao ni miongoni mwa watu wanaokuzunguka, na pia nakusisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online. Pia unaweza kucomment, kulike na kushare. Usisahau pia kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata update zetu kuanzia sasa na siku nyingine. Niko na mgeni wetu, ni aje mzee?
Yeah. Safi, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawa.
Watanzania bwana wanaweza kujua huyu mshikaji ni nani, wanajiuliza huyu ni wa wapi huyu? Wewe jitambulishe, wewe ni nani na unafanya nini?
Okay. Yeah, mimi naitwa Me, M-E, Me, na ni Tanzania, nafanya music ya reggae.
Ndio.
I'm doing reggae music.
Okay.
Yeah.
Why me?
Me is MASIGA experience. Yeah. My name is watu wanajua, watu ambao niko na ukaribu wanajua kama Masiga. But in my music I'm talking about my experience. So it's me, MASIGA experience. Yeah.
Labda Mtanzania ambaye afahamu, labda hiyo me ilitokana labda kuna kijina chako likitoa ama more than mimi nimeelewa ya experience yako, your sick experience, ila kuna ambaye hajaelewa vizuri.
Yeah. Aha. Jina langu hasa mtaani najulikana kama Masiga.
Masiga.
Mtaani, yes, Masiga. Lakini katika muziki wangu ninachoimba ni experience ya vitu ambavyo nimevipitia katika maisha. Of course. That's why kwenye muziki na nimeenda kama muziki wangu na ulebo kama me, MASIGA experience.
Okay.
Talking, yes.
Bwana mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa hujaelewa, hujabahatika kuelewa kwa undani zaidi, Masiga ndo jina lake na experience ni ujuzi. Kwa hiyo experience kaunganisha ile herufi me, I mean E na M imekuja me, ndo imekuja kutokea jina lake kimziki.
Yes.
Why reggae na sio nyimbo nyingine?
Reggae kwa sababu napenda reggae tokea zamani, tokea nikiwa mdogo. Afu reggae ni muziki ambao una touch feeling, unazungumzia maisha, yani unajua, yes, real life ile. Na unajua mimi napenda kuzungumzia kitu real, sio vitu fake. Yeah.
Una worship wapi?
Mimi na worship Kinondoni.
Kanisa gani? Au ni DPC?
DPC. Yes.
Ni moja ya makanisa ya kiroho, si ndio? Ya kirokole, watu ambao wame get born again.
Yes, sure. Yes.
Okay, kwa hiyo na wewe you are born again right now.
Yes.
Okay, labda uliweza kuwa born again kipindi gani?
Muda mrefu. Muda, yes.
Watu wengi ambao wanaimba reggae wanaaminika kwamba ni Marastafari. Why not you? Why you not like having those kind of rock hairs?
Rasta kwa Rastafarian sio dreads. Yeah. Rasta ni love kwenye moyo, mapenzi, yes. Kwa Rasta sio dreads. Dreads ni style tu ya nywele. Yeah.
Unakula nyama
Yes, nyama nakula.
au worship lakini dini yao ile ya Marastafari.
No, yeah, mimi ni Mkristo.
Umeanza kuimba reggae mwaka gani?
Muda reggae sasa actually ni kuimba reggae sasa nikaa, however nilikuwa na record tu, nilikuwa sifanyi any performance. Yeah, kama miaka mingapi, 5 iliyopita hivi.
Okay. Kitu gani kilikuinspire sana kwenye reggae na sio kuimba kitu kingine chochote?
Yaani reggae kama nilivyokuambia, reggae ni muziki ambao naupenda, yani ile rhythm yake, vibe yake ni kitu ninachokipenda. Yes.
Labda ni msanii gani ambao wa reggae ukimsikiza unasema I really want to be like this guy.
Yeah. Lucky Dube. Yes, Lucky Dube.
Nyimbo yake ipi ya Lucky Dube unaipenda?
Dube nyingi, Dube almost
The favorite one, your favorite.
my favorite Dube, I say kusema naweza kuzimention kwenye in terms of priorities ni ngumu, lakini kuna nyingi, Back to My Roots, kitu
Ipi ambao unaijua umeishika labda unaweza kuimba?
kuna Remember Me hizo.
Unaweza kutupigia Remember kidogo tupate ladha Remember.
Yeah. You left for the city many years ago, promised to come back and take care of us. Many years have gone by now, still no sight of you, dear.
Okay.
Mother died of heart attack many years ago when she heard that you were married again. Now I am the only one left in the family. Yes.
Yeah. Bwana mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, usitoke, kaa na sisi kwa sababu hiki ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata vitu vya kijanja kwenye entertainment. Bwana ameimba, ameweza kutuimbia nyimbo ya Lucky Dube, right? Lucky Dube, and is late right now.
Yes, Lucky Dube. Yeah, sure.
Yeah, RIP Lucky Dube, we loved you so much, we loved your song, your song lives. Kila siku nyimbo zako zinaishi na zinafanya vizuri bado. Tumezoea bwana reggae ni inakuwa watu fulani hivi ambao they keep themselves in a high temper. Ni watu ambao ukikutana nao wanasema, mtu wa reggae yule bwana yule mkaksi sana. Kwa upande wako je, kukutana na hizo kind of comment?
No, reggae mi kwangu ni tofauti nadhani. Watu wa reggae wanaonekana watu wa peace. Yaani ukimwona mtu wa reggae unajua kuna amani. Yaani hamna fujo, hamna whatever. Yeah.
Watu wa reggae wana smoke. Do you smoke?
I don't smoke. Na sijawahi kusmoke.
Ni kwa nini unadhani watu wa reggae wengi wanakuwa wana smoke?
I don't know, sijui. Kusmoke kila mtu ana smoke. Wengi wana smoke ambao pia wafanyi reggae. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu tu.
Lakini imejengewa hivi kitu.
Kwa sababu sijui ni kwa nini lakini watu wengi wana smoke mtaani ambao hata reggae yenyewe hawaijui wala hata hawaipendi. Yes. Kwa hiyo kusmoke ni tabia za watu. Yeah.
Nimeiona video yako mpya, hongera sana.
Ah, asante sana.
Umefanya vizuri sana. Ile nyimbo labda umeandika kwa muda gani?
Asante chief. Ile nyimbo ilikuwa ni only one day. Yes.
Ilikupa mzuka gani wewe kuandika hiyo nyimbo?
Unajua kwa mfano mwaka jana mambo mengi tumepitia. Yes, mambo mengi tumepitia duniani, corona na vitu vingi. So ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tuko wazima na tunaendelea kusurvive. Yes.
Na video kashoot nani?
Video kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Director Ngota. Ngota, yes.
Hiyo video imetumia kama muda gani kuishoot?
Only one day.
Budget yake ikoje?
Sio kubwa sana. Yeah.
Creativity designing kafanya nani?
Ngota. Yule director wangu, yes.
Kengo mwenyewe. Labda wewe theme yako ulivyokuwa umeimba na ile video, ulitegemea iwe vile ama ulitegemea iwe zaidi ama ulikuwa unatamani kitu kingine tofauti zaidi na kile?
Yeah, more or less vile, however, haijatofautiana sana. Though yes, cause ningependa kufanya, nitaka pia iwe too much of kidini zaidi, lakini nikaona okay, let's mixed up nini na watu wengine pia mtaani waweze kupata ile ujumbe nini tunaimba. Yes.
Story yako ya maisha ikoje?
Like
Story yako kwa ufupi.
yeah, kwa ufupi, yeah, mimi ni Mtanzania as I told you, na nimezaliwa Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam, nimesoma Temeke, shule ya msingi Madenge.
Yeah, sure.
Secondary school nikaenda Arusha, Ilboru Secondary School, nikaja kamalizia Azania High School, nikaenda chuo Mlimani. Yes, na sasa hivi nipo nafanya muziki hapa.
Pale Mlimani ume graduate degree ama degree ya nini?
Yes. Yes. Hapa business.
Bwana, tunamfanya biashara mzuri sana ambaye pia anaweza kuimba reggae. Labda siku ambayo ulikuwa una shoot video yako, changamoto gani ulikutana nayo sasa?
Yes. Hakuna changamoto, hakuna changamoto kuwa na love. Yeah. Hakuna changamoto.
Mapokezi sasa hivi yakoje wa Tanzania tangia umeanza kuingia kwenye industry?
Yeah, mapokezi ni mazuri kwa sababu nimeanza, tumerelease ile nyimbo tarehe 1 mwezi wa kwanza, lakini mapokezi ni mazuri, watu wakisikia wanasema this is good, nyimbo nzuri, keep it up. Yeah, mapokezi ni mazuri.
Sasa hivi labda ikatokea kuna record label ambayo Kings Music, labda Hamo Gang, Harmonize ile Konde Gang, WCB wakasema labda tunakutaka wewe, zote wametuma proposal zao kwako. Wewe unadhani unaweza kwenda kwa nani sasa hivi kwa haraka haraka wakitaka mtu wa reggae?
Yeah, sijafikiria bado kwamba nika attach na any label. Yes. Bado sijafikiria hiyo kitu.
Labda ulishai kufikiria kufanya collaboration na wasanii wengine tofauti na wa reggae?
Tofauti na reggae. Yeah, okay. Yes, collaboration. Yes, mimi kwanza talking about collaboration, of course kuna wasanii ambao unajua wanafanya vizuri na unawisha siku moja nitakuja kufanya naye collab baadaye huko ambao muziki wangu na ukishaenda. Yes.
Ila kwa sasa hivi ukipewa nafasi unaweza unaambiwa labda it's a offer, chagua msanii ambao unaweza kufanya naye collaboration, tunaweza kuchagua nani ambao unadhani sasa hivi
My favorite artist kwa Tanzania hapa ni Joh Makini.
Joh Makini.
Yeah, kwa
Unadhani kwamba Joh Makini anaweza ku twin na nyimbo ambayo unafanya za reggae?
Joh Makini ni artist mzee yule anaweza kupita kwenye any beat. Yeah, niko vizuri.
Why Joh Makini kwa undani zaidi?
Nimekwambia my favorite artist.
Kwa undani zaidi, more than of your favorite.
Pia Joh Makini, muziki wake ni mzuri na he's real as well.
Okay.
Yeah.
Ushapata nafasi ya kukaa na Joh Makini?
Kukaa kivipi yani kukaa kuongea naye?
Mkabadilisha story.
Sio sana lakini tunafahamiana.
Ulishawahi kumshirikisha hilo jambo?
Hapana, sija kumshirikisha kuimba naye. Bado bado kidogo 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 taratibu.
Kwa nini usitumie fursa sasa? Okay.
Yaani Vitu vyenyewe vitakuja vitaongea. Itafika time yani mtu okay, tufanye kitu. Hata mtu anakuwa yes, it's a place tufanye.
Kwa sasa una miaka mingapi kwenye muziki?
Asa muziki kwa mimi nimeanza way back, unajua. Nilianza zamani kama nikikumbusha nilikuwa nafanya, tulikuwa na Banana Zorro kipindi fulani R&B tulikuwa naimba. Kulikuwa na kundi inaitwa Bila Vem.
Okay.
Anakudanganya zamani. Lakini tena mambo ya shule nikabizi na shule na nini na vyuo nikawacha acha muziki. So kwa sababu muziki uko ndani ya damu, baada hapo pia shule, kazi nyingi, mambo mengi, lakini kwa sababu muziki uko ndani ya damu, kusema let me do this time. Sababu at least naona naweza nikaa na muda wa kufanya.
Uko kwenye mahusiano right now?
Yes, niko kwenye mahusiano. Mimi na watoto.
Familia, umeoa ama? Okay.
Yeah, I have kids na familia.
Okay. Leo kwa mfano amewekwa Wema Sepetu, amewekwa Irene Uwoya, amewekwa Elizabeth Mike, amewekwa Hamisa Mobetto, amewekwa Shamsa Ford, amewekwa Aunty Ezekiel. Ambaye chagua mwanamke utamchagua nani?
Hamna bado, hamna type yangu. No type yangu, yeah.
Hamna type yako.
Yani I don't wish kuwa na mtu ambaye
Iko hot.
yeah.
Okay. Mwanamke wa design gani ambaye unampenda sana?
Yeah, mtu ambaye anampenda Mungu, yeah, hardworking, anampenda Mungu, ana love, anapenda familia. As I told you, mimi na watoto. Kwa hiyo lazima mtu ambaye anapenda familia, anapenda watoto ndo. Yeah, no choice.
Msanii gani wa reggae ambaye unatamani kufanya naye collaboration pia?
Reggae, kuna jamaa anaita Chronixx, you know Chronixx? Yes, Chronixx ndo my favorite artist kwa sasa hivi kwenye reggae.
Asifahamu Chronixx ni wa nchi gani?
Chronixx ya Jamaica.
Jamaica.
Yes.
Okay. Naomba nikupe nafasi ya kutambulisha video yako.
Okay. Ndugu mpenzi shabiki wa muziki, nakukaribisha kutazama wimbo wangu mpya unaenda kwa jina la Baba. Tunamshukuru Mungu kwa kuanza mwaka, kwa kutuweka hai, kwa kutulinda na kutupa baraka zote. Na burudika na hitaji sana support yenu. Asanteni.
Instagram unatumia jina gani?
Instagram me_dragon_eagle.
Okay. Nakupa nafasi ya kufunga kipindi.
Okay. Asanteni sana. Asante Global TV. Asante for the love, asante for the interview na asante kwa watu wote ambao mnatazama. Mungu awabariki.
Ukukumbushe basi hata wasisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu.
Yeah, subscribe. Msisahau kusubscribe kwenye account ya Global TV. Yep.
Pia usisahau kuweka notification ring ili wa kwanza kupata updates zetu. Pia unaweza kushare na kulike na comment kwenye akaunti yetu ya YouTube, Instagram na Twitter kama Global TV Online na Global Publisher. Jina langu ni Romy Jons, nilikuwa na mimi msanii wa REGGAE. Till next time.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.